Hello guys, welcome to the Raf Show and thank you so much guys. Thank you so much. Yani I really appreciate for your support each and every time nikikuja hapa nashukuru sana. Na kila kitu na happening na reason. Okay. Niko hapa manze kuwajulisha kwamba mambo imekuwa mbaya, mambo imekuwa mbaya. Si kama kawaida guys. Sio kama kawaida kabisa totally. Kila kitu imeenda at mess. Cause mnajua chenye inaendelea saa hizi. Wacha kwanza before niendelee. Kwa wenye hawajui kwamba kuna wenye wanajua niko na channel mbili, of which moja inajiita Thee Raf Show, ingine inajiita Thee Raf Official. Ile The Raf Update nilibadilisha ikaandikwa Thee Raf Official. So kama uko hapo na bado hujasubscribe kwa ile channel ingine, go there, subscribe. We are at hatujafika hata 4K subscribers, imagine. Yet main channel tuko 31,000. Let's go subscribe to that channel, tufike 10K, cause channel hii main kuna vile mashida zimetokea. Niki upload video maanake niko na like 10 days sijai post kwa hii main channel. I think you know that. Nimekuwa niki upload video kwa hii main channel but nileta shida, yani haiwezi monetize video. I hope kuna wenye wanaelewa nikisema haiwezi monetize video, kuna wenye wanaelewa, yani as in nikiweka video I can't earn anything out of it, so unless niweke kwa ile channel ingine ndogo of which watu wengi hawaijui. So kama uko hapo na bado hujasubscribe, link yake nimeweka hapa chini. Team Raf, Team The Raf Show. Link ya hiyo video nimeweka, link ya hiyo channel nimeweka hapa chini. Go there, subscribe, tufikishe 10K subscribers by tomorrow. Manze, nita appreciate sana, nita appreciate sana. Nita appreciate sana cause sasa hizi ndo tuna post video huko. Huko ndo tunaweka video zetu siku hizi. So hapa kwa main tutaweka tu, msitoke hapo kwa main tutaweka tu, but bado kuna vile nime contact customer care wa YouTube wanashughulikia this channel. So even this video hata nikipost hapa still bado I'm not okay cause niko na shida huku kwingine kwa familia, huku pia channel pia inanisumbua. Yet this is the channel that I depend on. So guys, go there, subscribe to the other one, at least to depend on the other one ikuwe kama backup in case hii isumbue, in case YouTube ilete shida kwa hii main, tupate kule kwa backup. Na pia ukisubscribe kule, make sure that you turn on the notification bell so that nikiupload unaniambia. Wengi wamekuwa wakini DM wakiniambia, "Raf, mbona uupload, mbona huja upload?" Yet hao ni wenye hawajui kwamba kuna videos zinauploadiwa kwa ile channel nyingine. So nawaambia, kuna video nimeweka kwa channel nyingine, mbona hujaona? "Ah, mimi sikuwa najua, sikuwa najua, sikuwa nimesubscribe, hata sijui kama hiyo channel ina exist." Guys, iko hapo. Hata ukiingia kwa hii main channel, ukifika hapo chini unaiona hapo Thee Raf Official. Go there, subscribe. Tuko 3K. Tufikisheni 10K subscribers at least, hapo tutakuwa tuko level ingine ya kudepend sasa kwa hiyo channel ingine, cause hii mambo imeharibika. So let me go to the point guys. Mnajua chenye inaendelea saa hizi guys, kumeharibika, mambo imeharibika, mambo imeharibika kabisa totally. Sikuwa na expect kuta happen hivi. So Mtume Aziz vile alitokea, alinitokea kwa ndoto akaniambia kwamba, "Raf, enda sehemu fulani, kuna kitu nimekuwekea pale." You will see, utaona nimeweka kwa hiyo video, kwa hiyo channel nyingine, mtaenda muwatch. Ndio maana nimewambia link nimeweka hapa so that muweze kwenda kwa hiyo channel muweze kuwatch. Mtume Aziz alinituma huko naenda kutafuta place mama Anna alikuwa. Kwenda kufika pale manzi, maajabu niliyaona. Siwezi eleza. Siwezi eleza. But sitaki niwaambie kila kitu hapa cause hamtaweza kwenda kuwatch kule. Kuna tu something imehappen. Mwanamke mwingine ametokea na yani okay, kuna kimtu kimetokea na nguo za Aziz but chini ni black. Nguo za Aziz juu, chini ni black. Na ukimwangalia vizuri anakaa mwanamke. Hatujui ni nani. So go there, watch so that ujue ni nani huyo mwenye ameappear. Alafu jambo lingine, kama uliwatch hiyo video yenye nilipost jana kwa hiyo channel nyingine, anti yangu akiwa amefall na mzee Kinyambizi. Mzee Kinyambizi aliingiza anti yangu kwa box, anti yangu akaenda naye kwa nyumba. Kumbuka anti yangu bwanake alishafariki 10 years ago. Unaona? Vile alifariki hatujui kulienda aje. Mpaka sasa hizi anti yangu amekiuka Sheria akaamua kwenda na huyu mchawi. Na habari inasemekana kwamba walilala already, walilala na huyo mchawi. Na guess what? Guess what? After kulala na mchawi nini imefanyika? Guess what? Just guess. After auntie yangu kulala na mchawi nini imefanyika? Fika pale kwa ile channel. Link nimeweka hapa. Go subscribe, video iko hapo, utaiwatch. Sawa, utaiwatch. I'm here just to tell you, to give you the update. Juu mambo si poa side yangu. Mimi naomba tu mniombe, because those guys, they want, wanataka blood kutoka kwa familia yangu. Blood yenye wanataka kutoka kwa familia yangu ni juu sasa mtoto wangu walishindwa vile watampata, so wakaona the best thing ni kuwaingize auntie kwa box. Unaona? Na saizi auntie hawezi nielewa. Najaribu kumweleza about Mtume Aziz, about Eric, chenye imehappenia Eric, hawezi nielewa. Najaribu kumwambia Eric ako safe, yeye anasikiza mambo na Nancy. And this girl Nancy wako kwa mission with her mom and Vicky. The mission yenye wako hawataki mamake Eric ajue. Na akishajua wanajua kila kitu itakuwa imeharibika. So guys, the video is there. Kama huja watch, kama unajua kuna wenye pia hawaja watch hiyo video, hawaelewi chenye inaendelea. Go there, just watch the video and kila kitu iko wazi. Evidence iko hapa YouTube pia. Kuna wenye pia wamekuwa complain, "Raf, mbona usitoe evidence kwa hiyo mama?" Huyo mama aliwatch video. Hata nyinyi mlisikia alisema alisha watch hizo video zote. Unaona? But kuna something iko, unajua fans, kuna vitu zingine hata mkisema Raf onyeshana evidence, hii ni kitu yenye alishaona. Kama uliona alisema aliona Chisaka kwa YouTube. Unaona? So msidhani ati hakuna kitu yenye haijulikani. Anajua kila kitu but amekorogwa Nancy. Kumbuka Nancy alisema mamake ni Mkamba, wao ni Wakamba. Na vile tulienda pale, imagine ati Nancy mwenyewe hakuwa, ati amepigia madhe huyo auntie ati ametravel. Unaona? Alienda wapi? Mbona hakuwa hapo? So keep my family in prayers, keep my aunt in prayers. Hata leo nimeshindwa hata kwenda kwa auntie. Nimeshindwa kabisa. But mambo imeharibika. Nitajaribu niende cause penye nilitumwa na Aziz hapo kuliharibika. Ndio maana nawaambia mfike pale kwa ile channel msubscribe muweze kuwatch hiyo video. Penye nilitumwa na Aziz mambo imeharibika. Chisaka kitalifanyiwa. We, things are not good. Things are not good. Make sure that you go those two channels, Chisaka Show na hiyo The Raf Official. Make sure that you go there, you subscribe, because video zote tunaweka huko, siweki kwa hii main. Nimewaeleza kuna shida ya monetization. Mambo ni polepole na tuna trust in God that kila kitu kitakuwa sawa. Watu wengine wanasema sijui Raf utembei na maji, Raf utembei na Bible. Guys, wacha niwaeleze sasa vizuri kwa undani vizuri. Maji hiyo siku tulienda, hatukuwa tunajua tutafika hapo kwa auntie. Tukaingia tu kwa auntie bila kujua. Hatukuwa tuna expect that tutapata mambo kama imeharibika. Unaona? So another thing that Bible mimi sinaga Bible. Bible nilikuwa natumia sasa ile ya Chisaka. But Chisaka Bible yake ajui alipea wapi, alipea nani ama ajui alitupa wapi. So we are just there. Hatuna Bible. Only kama tumekoroga maji ya chumvi tutembee nayo. But Bible, we don't have Bible. Mungu wetu ndiye atuokoe. Na saizi Mtume Azizi pia atokei. Unaona? Mimi maajabu sana alinitokea tu kwa ndoto akaniambia hiyo niende sehemu fulani nikachukue kuna kitu hapo kwa nyumba yenye nilipeleka mamake Ann. Kumbuka saizi nia ya hao watu juu wameshindwa kupata Eric ndo juu Mtume Azizi ako na Eric, wanatafuta njia ingine. Mtoto wangu alishindwa kupata mtoto wangu, saizi wameenda kwa auntie. Kwa auntie mambo imeharibika. Alilala na huyo mzee. Guess what is happening, guys? Bila kupoteza wakati, just go there, you subscribe uweze kujua mambo vile inaenda. We are at 4K 3K subscribers kwa hiyo channel 3.8. Tufikeni 10K subscribers tuweze kuweka videos huko fully. Kwa hapa kwa main ndio tutaweka kwa main, but kuna vile bado na review. Nilicontact watu wa YouTube, kuna shida na hii, siwezi kapost video kama inilipi. Yet this is what I'm depending on. No. This is ana mapepo zishaanza kuja kuchisa. Unaona hiyo ni unaona Hapa kuna ni kama hao wachawi washaanza kuja huku. Tuondoke hapa hivi. Hao wachawi washaanza kuja huku. Naona mlango inajifungua kama bila mtu. Ama hiyo ni nini? Bwana tutoke bwana, tutoke, tutoke, tutoke. Hao wachawi washaanza kuja huku. Mimi hii story ni tricky. So guys, wacha tuende kwa nyumba. Tukajaribu ku
Wewe unaenda wapi?
Jesus.
Kuja, kuja, kuja.
Eh? Eh?
We. Sasa ameenda na shati yangu.
We, nini inaendelea?
Mimi sijui.
Kai. Kai.
Wewe unachungulia. Ameenda.
Eh? Ha?
Ako hapo. Ako hapo.
Eh? Ako hapo bwana.
Kuja, kuja, kuja.
Ha? Eh. Isaka.
Fanyaje?
Twende tu. Twende tu.